Hili ulilolichagua neno kubwa nalosema Mungu wetu, Bwana ametutendea mambo makuu. Ukiyahesabu moja moja unaweza usiyamalize, lakini yako mambo makuu katika dayosisi hii, katika kanisa la Mungu. Sharika zimeongezeka. Najua katika miaka 50 labda sharika zilikuwa chache, lakini zimeongezeka, zimekuwa sharika nyingi. Wachungaji wameongezeka, na leo tutabariki wengine mahali hapa. Kanisa la Mungu linaendelea kukua. Wainjilisti wameongezeka, wazee wa kanisa wameongezeka, Wakristo idadi yao imeongezeka, majengo ya ibada yameongezeka. Tena yale yaliyokuwa mengine ya zamani, watu wameamua kujenga ya kisasa kama hivi. Mungu apewe sifa. Kuwa tuko katika Jubilee. Jubilee tunaona mambo yaliyoongezeka, na katika haya yote tunasema Bwana ametutendea mambo makuu. Bwana ametutendea mambo makuu. Vituo mbalimbali vya kazi za umoja, kazi za diakonia, huduma za kijamii vimeongezeka. Nadhani wanadayosisi hii walipoangalia, walipogeuza macho yao na kuona hayo yote katika miaka 50, Mungu alivyowaongeza katika mambo mbalimbali. Walipofikiria tutamke neno gani katika kipindi hiki, walipokaa katika mkutano wao kisema hakuna neno jingine, ni lile la Zaburi ya 126 mstari ule wa 3 sehemu ya kwanza ambayo inasema Bwana ametutendea mambo makuu. Na niwakumbushe kwa mbali tu kwamba Zaburi hii ya 126 ni miongoni mwa Zaburi 15. Ziko Zaburi 15, na nikusihi baada ya ibada hii ukapitie Zaburi hizo 15 uone mambo makuu ambayo Mungu anayatenda. Ziko Zaburi 15 ambazo wana wa Israeli waliziimba kila mwaka walipopanda kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu zao za kidini, ikiwa ni Pasaka, ikiwa ni Pentekoste, sikukuu za mavuno. Wana wa Israeli waliziimba Zaburi hizo 15, Zaburi ya 120 mpaka ile Zaburi ya 134. Zinaitwa zaburi maalum ambazo zinautazama ukuu wa Mungu na utazama uso wa Mungu kama unavyoona katika zaburi hii. Wanasema mambo makubwa. Wakati mwingine watu walishuka wakiwa wana masikitiko, wakienda kupanda mbegu zao mashambani, lakini wanarudi nyumbani wakirukaruka, wakimshangilia Mungu wakiwa na mavuno mikononi mwao. Unaona zaburi hii inataja mambo makubwa. Ukisoma Zaburi ya 120 mpaka ile ya 134 utaona mambo hayo makubwa. Na zaburi hii inataja kwa uhakika jinsi Mungu alivyowaokoa watu wake wana wa Israeli na kuwabariki, na kipekee inaonyesha furaha yao wana wa Israeli wakimshangilia Mungu baada ya kurejea kutoka utumwani kule Babeli. Hii Zaburi ya 126. Mnakumbuka wana wa Israeli walikumkini ni kumsihi Mungu aendeleze baraka zake, aendeleze kama alivyotubariki katika miaka 50, akaendeleza hivyo na kuzidi akitubariki. Na neno hili ulilolichagua neno kubwa nalosema Mungu wetu, Bwana ametutendea mambo makuu. Ukiyahesabu moja moja unaweza usiyamalize, lakini yako mambo makuu katika dayosisi hii, katika kanisa la Mungu. Sharika zimeongezeka. Najua katika miaka 50 labda sharika zilikuwa chache, lakini zimeongezeka, zimekuwa sharika nyingi. Wachungaji wameongezeka, na leo tutabariki wengine mahali hapa. Kanisa la Mungu linaendelea kukua. Wainjilisti wameongezeka, wazee wa kanisa wameongezeka, Wakristo idadi yao imeongezeka, majengo ya ibada yameongezeka. Tena yale yaliyokuwa mengine ya zamani, watu wameamua kujenga ya kisasa kama hivi. Mungu apewe sifa. Kuwa tuko katika Jubilee. Jubilee tunaona mambo yaliyoongezeka, na katika haya yote tunasema Bwana ametutendea mambo makuu. Bwana ametutendea mambo makuu. Vituo mbalimbali vya kazi za umoja, kazi za diakonia, huduma za kijamii vimeongezeka. Nadhani wanadayosisi hii walipoangalia, walipogeuza macho yao na kuona hayo yote katika miaka 50, Mungu alivyowaongeza katika mambo mbalimbali. Walipofikiria tutamke neno gani katika kipindi hiki, walipokaa katika mkutano wao kisema hakuna neno jingine, ni lile la Zaburi ya 126 mstari ule wa 3 sehemu ya kwanza ambayo inasema Bwana Ametutendea mambo makuu. Na niwakumbushe kwa mbali tu kwamba Zaburi hii ya 126 ni miongoni mwa Zaburi 15. Ziko Zaburi 15. Na nikusihi baada ya ibada hii ukapitie Zaburi hizo 15 uone mambo makuu ambayo Mungu anayatenda. Ziko Zaburi 15 ambazo wana wa Israeli waliziimba kila mwaka walipopanda kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu zao za kidini, ikiwa ni Pasaka, ikiwa ni Pentekoste, sikukuu za mavuno. Wana wa Israeli waliziimba Zaburi hizo 15, Zaburi ya 120 mpaka ile Zaburi ya 134. Zinaitwa zaburi maalum ambazo zinautazama ukuu wa Mungu na utazama uso wa Mungu kama unavyoona katika zaburi hii. Wanasema mambo makubwa. Wakati mwingine watu walishuka wakiwa wana masikitiko, wakienda kupanda mbegu zao mashambani, lakini wanarudi nyumbani wakirukaruka, wakimshangilia Mungu wakiwa na mavuno mikononi mwao. Unaona, zaburi hii inataja mambo makubwa. Ukisoma Zaburi ya 120 mpaka ile ya 134 utaona mambo hayo makubwa. Na zaburi hii inataja kwa uhakika jinsi Mungu alivyowaokoa watu wake wana wa Israeli na kuwabariki, na kipekee inaonyesha furaha yao wana wa Israeli wakimshangilia Mungu baada ya kurejea kutoka utumwani kule Babeli. Hii Zaburi ya 126. Wachungaji mnaoingizwa kazini leo, kayashikeni hayo, mkihakikisha kwamba mnalishika neno la Mungu, kujiandaa vizuri kuhubiri neno la Mungu, kuimba vizuri, ili kanisa la Mungu likaendelea kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kamtukuze Mungu. Nimesikia wakuu wa majimbo wanaingizwa kazini hapa. Wakuu wa majimbo mnapewa wajibu, pewa wajibu mkubwa pana, mkatumike kikamilifu mkimsaidia askofu, mkisaidia kazi za kanisa. Kwa kuwa mmepewa mengi, mtadaiwa mengi katika majimbo yenu. Mkawe watumishi waaminifu, tena wabunifu wa mambo mbalimbali, hata miradi mbalimbali bila woga. Kawe wabunifu wakuu wa majimbo, wafanye kazi hiyo mnayopewa siku ya leo kwa upana wake. Kawe wabunifu wa miradi ili kazi ya Mungu ikaendelee vizuri. Ndugu yangu mmoja, yeye alikuwa muoga sana wa mambo haya miradi miradi, lakini siku moja ananishuhudia asema, mimi siku hizi nimeacha hizi kazi nyingine, nimeamua kuwa mfugaji. Kamuuliza, mfugaji wa nini? Sema, yani hizi ajira nyingine nimeamua kuwa mfugaji wa kuku. Watu waoga hawa, sijui kwa Wasambaa wanaoga woga. Kaambia, haya sasa una kuku wangapi? Ndipo akanijibu kwa Kisambaa akasema, na kuku mbili. Ala. Jamani, kuku mbili. Ndio unasema umeingia kwenye mradi jamani, kuku wawili. Sasa mpaka utakapoondokana na umaskini ni leo. Kuku mbili na kuku wawili. Sasa nimeacha mambo mengine siku hizi nimeamua mradi sasa nafuga kuku wawili. Hey, kuku wawili jamani. Wakuu wa majimbo unapewa upana wa kazi. Mkabuni miradi mikubwa, sio kuku mbili, sio kuku wawili. Kafanyeni mambo makubwa ili hata askofu akipita, msaidizi akipita, katibu mkuu akipita, wajumbe wa halmashauri kuu wakipita, watu wakiliona jimbo lako wanaona jimbo linashamiri, maana washarika umewatumia vizuri kuweka miradi mizuri katika kanisa la Mungu, na Bwana atapewa utukufu kupitia wewe unaingizwa kazini leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wasaidizi wakuu wa majimbo mnapewa wajibu, mmeitwa kutumika pamoja na wakuu wa majimbo. Kabebeni wajibu huo, kafanye kazi. Wajumbe wa halmashauri kuu unapewa wajibu huo. Kama neno hili linavyotuambia, tunapomkumbuka Mungu kwa mambo makuu aliyoyatenda, tunakumbuka wajibu ulioko mbele yetu. Kumbuka, angalia nyuma aliyoyatenda kitu, tunakumbuka wajibu mbele yetu. Wajumbe wa halmashauri kuu, kafanyeni kazi ya Mungu. Unaujua wajibu wenu, kutunza vikao, wakati mwingine kutunza siri za vikao. Kutunza siri za vikao, hili ni jambo kubwa. Siku hizi imekuwa ni tatizo kweli kwenye baadhi ya maeneo yetu. Wajumbe wale wale wa halmashauri kuu wakiambiwa hili tunatunza siri za vikao, wengine ndio wa kwanza kutoa siri za vikao. Najua sio huku Upare, lakini mkatunze siri za vikao. Tena mkafanye kazi kwa bidii katika maeneo yenu mnayoitwa. Tena Mjumbe wa halmashauri kuu asemwe mema, anenewe mema na washarika, maana ni mtumishi wa Mungu. Mjumbe wa halmashauri kuu anenewe mema na wale wanaomzunguka. Asiwe mtu wa kuzoelea ulevi, asiwe mtu wa mambo mambo haya, anenewe mema mjumbe wa halmashauri kuu. Kumbuka mzee wangu mmoja wa kanisa, nikiwa natumika kwenye usharika mmoja. Sasa siku ya asubuhi tunahesabu sadaka, kuna zile ibada za asubuhi asubuhi, lakini kwa mbali nasikia mbona kama ana harufu ya boha. Huko hamtumii boha, kuna boha wanaita boha kule kwetu ni pombe, wanatumia pombe kali ya boha. Sasa mbona unanukia kwa mbali kama una harufu ya boha? Kuna shida gani? Na wewe ni mzee wa kanisa unahesabu sadaka. Anasema baba mchungaji, hii ni harufu yangu ya siku zote. Yaani mimi ndivyo nilivyo, ukiniona nanuka boha boha tu. Nasema najua wajumbe wa halmashauri kuu kuna wazee wa kanisa, kuna watumishi bali ukipewa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu umepewa jukumu kubwa. Kwa hiyo kuna mambo mengine ya kuacha. Ndio matatizo nayo ya kanisa haya. Kuna mambo hata unayoyapenda eti unayaacha. Kuna mambo ya kuacha ili ukawe mtumishi safi mbele za kanisa la Mungu ambalo unaitwa kulitumikia leo. Bwana asifiwe sana. Sema tena, tunapoangalia kumshukuru Mungu kwa yale makuu aliyotendea, tunapewa wajibu wa kushika tukatende kazi ya Mungu huko mbele. Wanaostaafu, kuna wajumbe wanastaafu, lakini kuna wachungaji wanaostaafu siku ya leo. Nawapongeza wachungaji wenzangu kwa kazi nzuri, Kangu Senkoro na wengine mfanya kazi nzuri, na mtaendelea kufanya kazi nzuri, mnakuwa wachungaji wastaafu kwa heshima.